Nashukuru watu wa Mungu, nimewashindisha na njaa. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako, wameniokota kwenye mafuriko. Nisema sina ndugu, sina mama, sina nyumba. Nashukuru sana watu wa Mungu, nashukuru sana wapendwa, nashukuru wa baba, wakina mama, wa bibi wote na wazee wangu pia. Nifikiri niko peke yangu, nifikiri sina ndugu, sina nyumba. Kumbe mimi tajiri, nimekuwa tajiri leo, nimekuwa tajiri leo, nimekuwa tajiri leo. Sema lile vila pombe. Asante Yesu, asante Mungu, asante Bwana Yesu. Nimekuwa tajiri kumbe, nimekuwa tajiri. Nitakujipeleka tu ikacho nimetumbukia ni.
Asante mama, asante. Ni mama ambaye anajitafutia riziki yake katika shida, katika maisha yake, jinsi yeye anavyojilea na jinsi na msaada tunaompatia, yaani kile kinachopatikana katika mihangaiko. Mimi niseme kiujumla, kama mkazi wa huu mtaa, niwashukuru ninyi nyote mliofanya huu msaada, pia na huu mradi wa Tulia. Niseme Mungu ambariki.
Nipende kuchukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Tulia kwa kulitazama hili. Nadhani huyu mama kipekee hata yeye mwenyewe ameshuhudia kwamba Tulia ni kitu gani alichokifanya juu yake. Lakini pia nipende kuchukua nafasi ya kumshukuru Mheshimiwa diwani ambaye anaongoza kata hii ya Uyole. Maana bila diwani sidhani kama Tulia angejua kama kuna kitu ambacho kinaendelea huku mtaani kwetu.
Ndugu zangu, leo nimehemewa kwa kazi kubwa ambayo anafanya Dr. Tulia katika nchi yetu ya Tanzania. Mnipelekee salamu kwamba tunamshukuru sana. Tumemshuhudia mahala pengi sana nchi nzima. Wengine wanaweza kafikiri kwamba kwa sababu tunaingia kwenye uchaguzi, lakini Dr. Tulia amejenga nyumba maeneo mengi katika nchi hii. Tumemshuhudia akikabidhi nyumba Morogoro, amekabidhi nyumba Kyela, amekabidhi nyumba Tunduma, lakini ni kwa ajili ya upendo tu Mungu aliyoweka ndani mwake. Kwa hiyo sisi kama viongozi ametupa somo kubwa sana ambalo linatupelekea kwamba tujifunze kutoka kwake namna ya kuwahudumia wananchi. Naomba tu nisiwe na maneno mengi, mnipelekee salamu kwamba sisi wana Uyole tunamshukuru sana.
Nimehudhuria shughuli nyingi za Dr. Tulia Ackson. Kiukweli anafanya kazi za kuigusa jamii moja kwa moja. Amegawa nyumba zaidi ya 18 mpaka sasa. Amesaidia wahitaji halisi. Kipekee sisi kama TK Movement, jukumu letu ni kusema yale yanayofanywa na serikali na viongozi wa serikali. Dr. Tulia ni kiongozi kweli kweli.
Hii kazi ilitakiwa tufanye sisi kama kata au kama mtaa. Ndugu yetu amekuja kutuonyesha kwa vitendo, na sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Ametuonyesha kwa vitendo. Tunajifunza nini? Nimekaa na viongozi wangu kwamba kwa kitendo hiki anachokionyesha ndugu yetu, na sisi tuje tufate. Kuna wahitaji wengi sana. Wapo wahitaji wa chakula, alishawapa. Kuna wanafunzi walipewa madaftari. Kuna wakina mama walipewa mtaji wa 100,000 moja, wapo kwenye kata yangu. Ndugu zangu, wanapotoa leo hapa kwenye mtaa huu, nyumba hii anaijenga hapa, kuna wengine wanauliza kwa nini kwangu atajenga lini? Ameanza mtu mmoja, na huu mzigo ulikuwa ni wa kwetu. Mzigo ulikuwa ni wa kwetu, ametusaidia. Kwa hiyo tunatakiwa tuseme leo mbunge ametusaidia sisi, sio kwamba amemsaidia mama huyu. Sawa na mfiwa, ukifiwa wewe wanaohangaika ni watu wengine. Kwa hiyo amekuja kubeba mzigo wa kwetu.
Taasisi ya Tulia Trust tukiongozwa na mkurugenzi wetu ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kupitia mpango wa Tulia Trust mtaani kwetu tumekuwa na mwendelezo wa kuweza kuwajengea nyumba wale ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu zaidi. Tunaamini kwenye jamii zetu wapo watu mbalimbali wenye changamoto, lakini kwa kuanza tumeona tuanze na wale wenye changamoto zaidi. Na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kuwafikia watu wote kadri atakavyotujalia. Na zoezi hili limekuwa likiongozwa na mkurugenzi mwenyewe ambaye ni mbunge wa jimbo hili Dr. Tulia Ackson. Na nyumba hizi zimejengwa ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini pia nje ya mkoa wa Mbeya, ambapo hadi hivi sasa takribani nyumba 18 zilishajengwa na kukabidhiwa kwa walengwa. Na siku ya leo kupitia bendera ya upendo ambayo tuliikimbiza siku kadhaa zilizopita, ambayo tulikimbiza kata hii ya Uyole, tulikimbiza kata ya Igawilo, lakini pia kata ya Itezi. Na baada ya kukimbiza bendera hiyo, viko vitu kadhaa ambavyo tulikuwa tukitoa kwa ndugu zetu ambao walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu. Tuliweza kutoa vyakula, mavazi, lakini pia kwa maeneo ambapo ziko familia zilipata changamoto ya wanafunzi kukosa mahitaji ya shule na wengine kufanya vizuri kwenda kidato cha tano, ambapo mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust alituagiza kuhakikisha kwamba wanahudumiwa na hawakwamishwi ama kukwama kwenda kupata elimu. Lakini vile vile kwenye kata hizi tuliahidi kila kata kujenga nyumba moja, ambapo nyumba ya kwanza ni leo tuko hapa kata ya Uyole tutajenga nyumba moja, lakini pia kata ya Igawilo kutakuwa na nyumba moja, lakini vile vile kata ya Itezi kutakuwa na nyumba moja. Kwa hiyo takribani nyumba tatu zitajengwa. Na mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ametupa muda wa mwezi mmoja tu nyumba zote tatu ziwe zimekamilika. Kwa tutegemee mwezi wa 5 Dr. Tulia mwenyewe atakuja kukabidhi nyumba hizi, ambapo tutakuwa tunafikisha takribani nyumba 21 kujengwa ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini pia nje ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu kwa mioyo yenu ya upendo. Nimesikia hapa viongozi wakisema ziko nyakati ambazo mlikuwa mnawasaidia ndugu zetu wanapokosa chakula. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba, tusiishie hapo, tuendelee kuwasaidia ndugu zetu kwa kuwapatia mahitaji muhimu pindi wanapokuwa wanapata changamoto ya kukosa. Lakini vile vile niendelee kusisitiza tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, kwa maana huo ndio msingi mzuri wa maendeleo ndani ya jamii zetu.